Hey, mambo vipi wapenzi watizamaji, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya muda huu, na as usual mie kazi yangu ni kuwaletea mob zote ambazo zitatokea kwa social media, lakini pia nina zile za ndani ndani kabisa, na leo hii ni nyingine ya ndani ya ndani deep deep ambayo najua hutoipata kwingine zaidi ya hapa, na ikimuhusu Aaliyah na huu ukaribu ambao unazidi kukolea kati yake yeye na familia ya Simba ama Diamond Platnumz. Kama umenoti, saizi amekuwa yupo karibu sana na watu wa familia ya Diamond Platnumz, especially Mama Dangote, Esma Platnumz na watu wengine wa WCB Wasafi. Maona shughuli zote ambazo wanazifanya, Aaliyah anakuwa moja kati ya watu ambao wanakuwa invited. Ukiacha hivyo, pia Aaliyah anashirikiana nao kwa mambo mengi sana na anashinda nyumbani kwa Mama Dangote 24/7, anakuwa na Esma muda wowote anaotaka, na ni kujiachia mambo hadharani, huku akizidi kumkela Zuhura Othman wa Kopa. Hehe. Sasa kinachoendelea na kinachompa confidence Aaliyah ya kufanya haya yote ya kuendelea kuwa karibu na watu wa familia ya Diamond Platnumz kimejulikana na kimetufikia sie mafukunyukunyuku, na nimeshangaa haswa. Of course, kwa kilichotufikia ni kwamba Aaliyah amepewa promise na Mama Dangote kwamba anachotakiwa tu ni yeye kuwa mvumilivu na kuendelea kuonyesha nia ya dhati kwamba anamhitaji Diamond Platnumz, na mwisho wa siku Diamond Platnumz atazielewa hisia zake. So ameshauriwa kwamba yeye aendelee kuonyesha juhudi na kuendelea kuwa karibu na watu wa Diamond Platnumz na kuendelea kuonyesha yale mahisia, mapenzi kwa Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku Diamond Platnumz atarejea kundini. So kinachomfanya Aaliyah aendelee kuwa karibu na watu wa Diamond Platnumz ni kwa sababu amepewa promise kwamba awe mvumilivu, asichoke, aendelee kujipa imani na mwisho wa siku Diamond Platnumz atarejea kwake na finally kumuoa kabisa. Sasa sijajua wana promise hivyo kwa maana ipi, labda wanataka tu kumuumiza Zuchu akate tamaa na mwisho wa siku aone kabisa kwamba familia inamtaka Aaliyah na sio yeye, alafu yeye mwenyewe aamue kujitoa. Na kama si hivyo, yawezekana pia kweli wanania kwamba Aaliyah ndo awe bebi wa familia, mkwe wa familia yao, lakini hayo sie hatujui kiundani na yanaendelea kutufanya tujipe maswali sana. So kiufupi ni kwamba Aaliyah amelishwa sumu na wakweze wakimwambia kwamba asimuache kabisa Nasibu ama Diamond Platnumz na aendelee tu kuwa na subira kwa sababu mambo yanakwenda kuwa sawa. Na hayo maneno ameyasema mwenyewe Mama Dangote kwa mdomo wake, akimpa assurance bibie Aaliyah kwamba hata iwe vipi yeye ndiye atakuwa mkwe. Kwa hiyo anachotakiwa tu ni kuwa na subira, na navyowaambia ni kwamba huku nje kwenye mitandao wanaendelea kutudhihirishia na kutuonyesha kwamba wapo sawa, wanapendana sana na kila kitu kipo vizuri, lakini chini kwa chini huko kinawaka, mambo ni mvurugano. Hehe. Yani pambe naambia furu kurogana na kuweza kujaribu kutafuta nafasi kwa namna tofauti tofauti. Wanafanyiana vindumbandumba vya kutosha tu, na kila mmoja anajaribu ku make sure anaipata nafasi yake vizuri. Na of course Aaliyah anajipa matumaini kwamba kwa sababu watu wa familia wote wanamkubali, wanamcherishi na wanamuona kama moja ya watu wao wa karibu. Mfano mzuri kabisa hata kwenye hizo za siku za birthday mlijionea wenyewe kwa macho yenu kwamba Mama Dangote aliandika Aaliyah kama Aaliyah, lakini huyu ndo chombo he. Lakini pia Esma alimtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake Aaliyah kwa maneno ya bashasha tamu na nini, na of course yakawa headline kwenye mitandao ya kijamii, watu wakajiuliza kwa nini sasa wanafanya hivyo, mbona zilikuwepo birthday za Zuchu, ilitokea pia ya mama Khadija Kopa, na only Diamond Platnumz ndiye alimtakia mama Khadija Kopa heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. So inaonyesha kabisa kuna kijiubaguzi fulani hivi kinaendelea, na ndicho kimefanya watu waongee vitu vyote hivi, wengi wakidai anayekomeshwa, anayerushwa roho na anayeambiwa kwa mafumbo kwamba hatakiwi kuwa kwenye hii familia si mwingine bali bibie Zuchu, ambaye naye anaendelea kufanya yake na kuendelea kuuma msimamo, lakini pia muda huo huo anaendelea kumkoleza Simba ambaye anazidi kunogewa kinomanoma na kufanya kila kitu ambacho anakitaka Diamond Platnumz. Na of course recently pia wamejaribu sana kumaintain yale ambayo yanaendelea chini kwa chini huko kwenye familia yasitoke nje. Wamekuwa wakifanya vitu vingi sana kuendelea kutuonyesha kwenye macho ya public kwamba wanamkubali na kumwelewa Zuchu, lakini deep down kuna vitu ambavyo vinaendelea, na maybe kwa sababu pia Simba anampenda Zuchu na amemwelewa sana na amekuwa hasikii wala kuona yale yanayosemwa na watu wa pembeni, na so wanaogopa kumuumiza public because pia kuna watu wale ambao walijaribu kumuumiza Zuchu na Diamond Platnumz akachukua action right away, so wanaona kabisa kwa kiasi gani Simba kakolea hapo na hasikii kabisa. Sasa sijui ni kitu gani kitakwenda kutokea, lakini tu kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho ni kwamba endapo litatokea jambo lolote jipya, mie kama kawaida najua sito hesitate kabisa kurejea hapa ili nije nikujuze pia wewe ambaye unatakiwa kujua. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila kwa sasa sina lingine la kusema zaidi tu ya neno kwa heri.